Tunakuimbia na kukusujudia tukisema ya kwamba jina lako liinuliwe, tukisema ya kwamba unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka.
Nimehaidiwa kitu juu mbinguni, nimehaidiwa kitu juu mbinguni, nimehaidiwa kitu juu mbinguni, na nikifika nitafurahi sana. Nimehaidiwa kitu juu mbinguni, nimehaidiwa kitu juu mbinguni, nimehaidiwa kitu juu mbinguni, na nikifika nitafurahi sana. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie, sababu shetani atakuwa amefungwa.
Baba wa mbingu na nchi, tutafurahi tutakapouona huo mji ambao uliowaahidia watu wako Jehova Jireh. Na unasema ya kwamba wale wakutafutao kwa bidii, wale walitafutao jina lako, wale walisifiao jina lako wataingia mbinguni, maana shetani atakuwa amefungwa na malaika zake.
Umeahidiwa nini kwa wachawi? Umeahidiwa nini kwa devil worshiper? Umeahidiwa nini kwa Freemasoni? Na mwisho wake utachomwa na moto. Umeahidiwa nini kwa wachawi? Umeahidiwa nini kwa devil worshiper? Umeahidiwa nini kwa Freemasoni? Na mwisho wake utachomwa na moto. Nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, na nikifika nitafurahi sana. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie, sababu shetani atakuwa amefungwa.
Nini ambacho umeahidiwa kwa devil worshiper? Nini hicho umeahidiwa kwa devil agency? Nini umeahidiwa kwa Freemason? Na mwisho wako utachomeka na moto. Maandiko inasema ya kwamba unapoisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Toka katika mambo ya dini, toka kwa mauchawi na kwa mauganga, uje ukombolewe, uoshwe na damu ya Yesu Kristo utakasike.
Umeahidiwa nini ya metameta? Nimeahidiwa kuishi naye Mwokozi, nimeahidiwa kukaa na Eliya na Musa, na nikifika nitafurahi sana. Nimeahidiwa kofia ya metameta, nimeahidiwa kuishi naye Mwokozi, nimeahidiwa kukaa na Eliya na Musa, na nikifika nitafurahi sana. Nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, na nikifika nitafurahi sana. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie, sababu shetani atakuwa amefungwa.
Maandiko inasema ya kwamba wale wampendao Bwana, wale wamtukuzao, wale ambao wamekana dhambi na wale ambao wameacha mambo ya kidunia, wameidiwa kofia la dhahabu ambalo ni kofia ambalo linametameta, na wameidiwa kukaa na Yesu Kristo, wameidiwa kukaa na Musa mitume waliotanguliwa, wameidiwa kukaa na Yoshua na Yakobo mitume waliomfuata jina la Yesu Kristo, wakalisifu na wakasema ya kwamba tutatembea pamoja na wewe.
Umeahidiwa nini kwa nyumba za dini? Wamekuahidi nini wapinga Kristo? Umeahidiwa nini kwa devil agency? Na mwisho wake utachomwa na moto. Umeahidiwa nini kwa nyumba za dini? Wamekuahidi nini wapinga Kristo? Umeahidiwa nini kwa devil
Baba wa mbingu na nchi, maandiko inawauliza nyinyi ambao mmemkana Yesu, nini ambacho mnatafuta kwa dini? Nini ambacho mnatafuta kwa wapinga Kristo? Nini ambacho mnatafuta kwa wenye majini? Nini ambacho mnatafuta kwa wenye mapepo? Nini ambacho mnatafuta na baadaye mtachomeka na moto? Unapoisikia sauti ya mtume au nabii, moyo wako usiufanye kuwa mgumu. Karibia neno la Bwana uweze kubadilika.
Umeahidiwa nini kwa waganga? Umeahidiwa nini kwa majini? Umeahidiwa nini kwa Illuminati? Na mwisho wake utachomwa na moto. Umeahidiwa nini kwa waganga? Umeahidiwa nini kwa majini? Umeahidiwa nini kwa Illuminati? Na mwisho wake utachomwa na moto. Nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, nimeahidiwa kitu juu mbinguni, na nikifika nitafurahi sana. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie. Nitaingia, ingia, ingia, malaika washangilie, sababu shetani atakuwa amefungwa.
Maandiko inawauliza ya kwamba nini ambacho mnatafuta kwa majini? Nini ambacho mnatafuta kwa waganga?
Sainova keto biliva
Na maandiko inawaita mje mkombolewe.
Kevarona kutorai Saikotobi Diavarona rukutorobora sena vagati Kavaruku tobiva Ronko toriburai Saikoto biliva robakino Kavarenda roko baruba Sava jiso koto Kavaru.
Uache ulevi, uache uganga na uchawi, uache devil worship and evangelism, uache Freemason, uache mambo ya kidunia. Bwana anakuita akubadilishe. Unapoisikia sauti ya Bwana, moyo wako usiufanye kuwa mgumu, maana neno la Bwana inasema ya